Yes, inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo za habari, na ikiwa ni Ijumaa fulani hivi amazing, mimi naitwa Abra kutokea Bongo5 TV. Tuko hapa kukusogezea update mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya kiburudani, lakini pia katika tasnia ya utangazaji nikimaanisha uandishi wa habari, maneno yamekuwa mengi sana, na habari ambayo imetufikia ni kwamba aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM na Clouds Media Bwana Mwijaku ameweza kuhamia Crown Media, na page ya Crown Media imeposti, lakini pia tukiangalia pia katika tovuti mbalimbali pia zimeweza kushare story hiyo kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM Bwana DC Mwijaku katika kipindi cha Leo Tena ambacho alikuwa akitangaza na kina Dahu pale, ni kwamba sasa hivi atakuwa asikiki tena, amehamia Crown FM. Maneno alikuwa ni mengi sana katika exclusive mbalimbali alizokuwa akifanya na waandishi wa habari, lakini pia kuna nukuu ambazo Mwijaku alikuwa akieleza kwamba yeye hatajakaa atoke Clouds kwa sababu Kusaga anamlipa hela nyingi sana. Alikuwa akionyesha kufurahishwa na alionyesha kwamba yeye ni mwanafamilia na akasema bado ataendelea kuwa ni mwana Cloudsia. Lakini leo tunaona peji mbalimbali zikiwemo za Crown FM zimeendelea kushare kuhusiana na kuhamia kwa mtangazaji huyu ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM DC Mwijaku. Game inazidi kuwa kubwa sana, hata katika exclusive ambazo tulizofanya na Mr Pimbi alitueleza kwamba watangazaji ni wengi sana watatoka katika media kubwa na kwenda Crown FM, kwamba Crown inakwenda kuwa mapinduzi, kwa sababu hata juzi pia tunaona aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha michezo kutoka kwa Shaffih Dauda anamuita Nasibu, ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Sport Extra cha Clouds FM ameweza kuhamia Crown. Lakini pia tulimuona mwingine ambaye alikuwa ni mtangazaji wa michezo kutokea Manara TV pia naye aliweza kutambulishwa. Crown Media inaonekana kujitosheleza sana, kwa sababu hata ukiangalia kuna watangazaji ambao walikuwa wanatangaza katika idhaa tofauti tofauti na wakamaliza kabisa masuala haya ya kutangaza na wakarudi nchini, lakini pia tunaona wametambulishwa akiwemo Salim Kikeke, na hii inaashiria kwamba redio hii inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia hii ya habari. Mimi naitwa Brian Hilary hapa kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi pia, endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kuanzia Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Recap na Mando, unakutana na Public Escobar pale kwa ajili ya kupata update zaidi. Yes, inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo za habari, na ikiwa ni Ijumaa fulani hivi amazing, mimi naitwa Abra kutoka Bongo5 TV, tuko hapa kukusogezea update mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya kiburudani, lakini pia katika tasnia ya utangazaji nikimaanisha uandishi wa habari, maneno yamekuwa mengi sana, na habari ambayo imetufikia ni kwamba aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM na Clouds Media Bwana Mwijaku ameweza kuhamia Crown Media, na page ya Crown Media imeposti, lakini pia tukiangalia pia katika tovuti mbalimbali pia zimeweza kushare story hiyo kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM Bwana DC Mwijaku katika kipindi cha Leo Tena ambacho alikuwa akitangaza na kina Dahu pale, ni kwamba sasa hivi atakuwa asikiki tena, amehamia Crown FM. Maneno alikuwa ni mengi sana katika exclusive mbalimbali alizokuwa akifanya na waandishi wa habari, lakini pia kuna nukuu ambazo Mwijaku alikuwa akieleza kwamba yeye hatajakaa atoke Clouds kwa sababu Kusaga anamlipa hela nyingi sana. Alikuwa akionyesha kufurahishwa na alionyesha kwamba yeye ni mwanafamilia na akasema bado ataendelea kuwa ni mwana Cloudsia. Lakini leo tunaona peji mbalimbali zikiwemo za Crown FM zimeendelea kushare kuhusiana na kuhamia kwa mtangazaji huyu ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM DC Mwijaku. Game inazidi kuwa kubwa sana, hata katika exclusive ambazo tulizofanya na Mr Pimbi alitueleza kwamba watangazaji ni wengi sana watatoka katika media kubwa na kwenda Crown FM, kwamba Crown inakwenda kuwa mapinduzi, kwa sababu hata juzi pia tunaona aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha michezo kutoka kwa Shaffih Dauda anamuita Nasibu, ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Sport Extra cha Clouds FM ameweza kuhamia Crown. Lakini pia tulimuona mwingine ambaye alikuwa ni mtangazaji wa michezo kutokea Manara TV pia naye aliweza kutambulishwa. Crown Media inaonekana kujitosheleza sana, kwa sababu hata ukiangalia kuna watangazaji ambao walikuwa wanatangaza katika idhaa tofauti tofauti na wakamaliza kabisa masuala haya ya kutangaza na wakarudi nchini, lakini pia tunaona wametambulishwa akiwemo Salim Kikeke, na hii inaashiria kwamba redio hii inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia hii ya habari. Mimi naitwa Brian Hilary hapa kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi pia, endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kuanzia Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Recap na Mando, unakutana na Public Escobar pale kwa ajili ya kupata update zaidi.